Endesha sera iitwayo noti safi kwenye mzunguko kila wakati. Sera hii inahakikisha kwamba noti safi zinaingia kwenye mzunguko na noti chafu zinatolewa kwenye mzunguko kupitia mabenki ya biashara. Kwa hiyo noti safi zinatoka Benki Kuu kupitia benki zetu za biashara na kwenda kwenye mzunguko ambako wateja wanazipokea kupitia benki zao. Lakini pia wateja wa benki hizo hizo wanahakikisha kuhakikisha noti safi ndipo wanaweza kuzipokea toka kwenye mabenki. Kwa hiyo ni haki yao kupokea noti safi kila wakati toka kwenye kaunta za benki za biashara, kwa sababu noti safi benki za biashara wanazo. Lakini pili, tunahakikisha kwamba wananchi wasikae na noti chafu chakavu, wahakikishe wanazirudisha kwenye benki za biashara ambazo benki za biashara itazipokea, itazileta Benki Kuu kwa hatua zaidi. Hilo ndio tunalosisitiza kuhakikisha kwamba kwenye mzunguko wetu kuna noti safi kila wakati. Sasa mtu ameharibikiwa na noti yake, basi asisite. Tuna maagizo ambayo tumeyatoa kwenye benki zote za biashara, akapate huduma pale, apeleke noti yake. Kuna mwongozo ambao imetolewa namna ya kubadilisha noti hizo, atabadilishiwa badala ya ile mtindo uliozuka sasa hivi. Watu wanapita mtaani na kununua noti chakavu kwa bei ya chini. Kwa hiyo wananchi waepuke, kwa sababu wana fursa hiyo kwenda kwenye benki ambazo zimesambaa kila mahali na kujipatia noti safi. Lakini pia tusisitize wananchi waombe, haki yao ni kupewa noti safi kwenye benki. Lakini pia na wana wajibu pia wananchi kuzitunza noti hizi zisichakae, zitunzwe mahali pakavu, zitunzwe vizuri ili ziweze kudumu. Hakuna taifa ambalo linaweza kuendesha maisha yake bila kuwa na pesa. Kwa hiyo tutahakikisha kutumia pesa kwenda kutengeneza noti zingine ambazo ni gharama kubwa kwa kawaida. Kwa hiyo ili kuepuka hizo gharama na pesa hizo zikatumika kwenye huduma zingine za kijamii na maendeleo. Kwa hivyo tunasisitiza wananchi watunze pesa vizuri. Kwa hiyo hilo nitaka niliseme na kusisitiza, ndugu waandishi, mtusaidie kuelimisha umma juu ya huduma ambazo zipo zinapatikana kutoka kwenye benki za biashara. Kwa hiyo noti, wakiwa na noti chakavu wanatakiwa waende kwa mabenki au yaliyo karibu, basi watapewa huduma hiyo. Huu mwongozo. Kwa kweli miongozo yote benki hizi zinazo na tunaendelea kufuatilia. Kwa hiyo kwa kweli kuna tuseme tunaendelea kuwaengage, na endapo itaonekana hawatekelezi hili, na ndio maana tukasemaje, hatuwezi kutoa tamko la moja kwa moja hapa, lakini tutaendelea kwa sababu swala hili kama tulivyosema, benki za biashara ndio wadau wetu, watekeleze, kwa sababu kwenye miongozo humu kuna adhabu mbalimbali zinaweza kutekelezwa. Kwa hiyo tunaomba watekeleze huu wajibu wao wa kawaida, Benki Kuu ibaki na kutafuta hela safi na kuwaletea, na kwa sababu wao biashara yao ni pesa, basi wafanye biashara yao kwa misingi ambayo itasaidia jamii kuwa na noti safi kila wakati. Kama tunavyofahamu ndugu mwandishi, noti safi, kwanza noti zozote ni tunu ya taifa. Zinawakilisha taifa. Kwa hiyo noti safi, tunatarajia noti safi ziweze kuwasaidia, kwa sababu athari kubwa hapo ni kuanza kupeana, kwa sababu noti ikichakaa hata ile alama za kiusalama zinakuwa zionekane. Kwa hiyo unaweza baadaye ya noti kuwa kitu cha kufanyia kununua bidhaa na mabadilishano kwa maana ya medium exchange itapotea, watu watasema bora unipe mkungu wa ndizi kuliko unipa noti iliyochakaa. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza noti safi tu ziwepo kwenye mzunguko. Kwa hiyo ili kufanya uchumi wetu uende na watu kwa shughuli zao za kiuchumi zifanyike, tutunze noti na mabenki yafanye hiyo huduma.